Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli ya Maya, na kama ni mgeni katika chaneli yangu, hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri zaidi. Lakini pia kama ni mgeni, karibu sana sana, na kama ni mwenyeji katika chaneli ya Maya, nikukaribishe tena kwa mara nyingine, na nikuambie tu kama unapenda mafunzo yangu, usisite kuandika hapo chini kile kitu ambacho unahitaji kujifunza kutoka kwangu, lakini pia usisite kuandika maoni yako, ushauri ama nifanye nini katika chaneli yako hii. Na leo nitakuwa na hoho kama unavyoiona hapa guys, hoho yangu hii hapa ni nzuri na inavutia, lakini pia nitaenda kukupa somo zuri kuhusiana na hoho na mambo gani ambayo unaweza kufanya na hoho, ukiachana na kwamba hoho ni kiungo muhimu katika mboga mboga ambazo tunatumia kila siku, na kuna aina nyingi za hoho, lakini nimependa kutumia hoho hii kwa sababu asilimia kubwa watu wengi sana wanapenda kutumia hoho ya kijani kuliko zile hoho nyingine, na asilimia kubwa ya watu wanatumia sana hoho ya kijani majumbani kwao. Na nikuombe radhi kutokana na sauti yangu ya leo, niko na hali ya mafua kidogo, kwa hiyo sauti yangu kama itakuwa inakukera basi utaniwia radhi. Na hoho kama hoho hii hapa guys, unaweza kutumia kwa mambo mengi mazuri zaidi ukiachana na kwamba ni mboga mboga. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza kufanya kwa kutumia hoho ni kuweza kupunguza tumbo pamoja na uzito mkubwa. Hoho ni kitu ambacho kinaweza kufanya tumbo lako kuwa flat ndani ya muda mfupi kwa wewe ambaye una tumbo kubwa sana ama una kitambi sana, lakini pia una uzito mkubwa sana. Unaweza ukatumia hoho na ukaondoa tatizo hilo kwa muda wa siku 7 peke yake. Ukawa umepata tumbo flat, lakini pia kama una uzito mkubwa sana, utaona uzito wako umepungua. Jinsi ya kufanya, utatengeneza juisi yako ya hoho hii pamoja na tangawizi. Ukiblendi vizuri juisi ya hoho pamoja na tangawizi na ukawa unakunywa asubuhi na mapema kabla ya kula chochote, na ukakaa nusu saa ndipo utakapoweza kunywa chai. Utaona mabadiliko katika tumbo lako kwa wewe ambaye una tumbo kubwa sana, hata tumbo la chini pia, lakini kwa mwanaume ambaye ana kitambi sana, lakini pia una uzito mkubwa ambao unahitaji kupungua, utaona mabadiliko kwa muda wa siku 7 endapo utatumia juisi ya tangawizi pamoja na hoho ama pilipili hoho. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ukafanya kwa kutumia pilipili hoho na ukawa imekusaidia vizuri tena sana na ukaona mabadiliko makubwa katika muonekano wa mwili wako. Hapa nitafundisha kupitia muonekano mzima wa mwili kwa kutumia hoho, ni kuweza kufanya kei yako ikawa tamu ama kufanya uume wako kuwa mtamu wakati wa tendo la ndoa. Hoho ina maajabu sana. Ukitumia katika mapenzi ama wakati wa tendo, utakuja kunipa mrejesho. Ina maajabu makubwa sana katika tendo la ndoa. Kama nilivyofundisha katika video yangu iliyopita, lakini video yangu iliyopita tukufundisha kupitia video, nilielekeza namna ya kutumia hoho pamoja na asali kuweza kuwa na utamu wakati wa tendo la ndoa. Sasa hapa nitakuelekeza kwa mwanaume pamoja na mwanamke. Utakaposaga juisi ya hoho ama kama huwezi kuisaga ukapondaponda vizuri, ukapata hoho ambayo iko smooth, ukachanganya pamoja na asali vijiko 2, kisha utapaka katika sehemu yako ya uume ama sehemu yako ya uke, na ukakaa kwa muda dakika 45 mpaka lisaa lizima, alafu baadaye ukakwenda kusafisha na maji ya vuguvugu katika sehemu yako hiyo. Embu nenda kaingiliane na mwenza wako, utasikia utamu tofauti na ambao ulikuwa umeusikia siku zote za maisha yako. Hoho ina msisimko mkubwa wa kufanya tendo la ndoa, lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye ulikuwa una maji mengi sehemu za siri ama uke wako haui mnato wakati wa tendo la ndoa, utachanganya juisi ya hoho pamoja na asali na kisha utapaka sehemu ya uke wako na kuacha kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja. Kisha utasafisha uke wako kwa maji ya baridi ama vuguvugu kama ukipenda, lakini yasiyo ya moto. Utasafisha vizuri na utaona mabadiliko pale ambapo utakapoenda kufanya tendo la ndoa. Inafanya uke kuwa na kubana, yani inarudisha uke kubana ukichanganya pamoja na asali. Na hiyo juisi usitengeneze nyepesi sana, tengeneza juisi ya hoho ambayo itakuwa ni nzito kidogo pamoja na asali, na ukapaka katika uke wako na baadaye utasafisha vizuri. Lakini kwa mwanaume ambaye anahitaji kuwa na mvuto wakati wa tendo la ndoa, utapaka katika uume wako na utasababisha uume wako kuwa na nguvu, kasi ya 4G, lakini pia hautochoka mapema katika tendo la ndoa. Kwa hiyo utatumia huu mchanganyiko. Na pia huu mchanganyiko unafanya pia uume kuwa na uwezo wa kurefuka. Kama uume wako ulikuwa ni mwembamba sana, utarefusha uume pia kwa kutumia hoho pamoja na asali, na weza ukatia pia tangawizi na ukapaka katika uume wako kwa muda wa siku 7, utaona mabadiliko katika uume wako. Lakini pia hii hoho hii katika urembo unaweza ukaichanganya pamoja na tangawizi, pamoja na kitunguu maji, na ukachanganya pamoja na parachichi na kutengeneza stimini ya nywele. Kwa wale ambao wanawake mnataka kutengeneza stimini ya nywele ambazo ni za kipilipili sana, utatumia pia hoho na mchanganyiko ambao nimeusema kuweza kufanya stimini ya nywele zako. Utaona mabadiliko katika nywele zako. Kama ulikuwa na nywele ngumu sana ama nywele zako ni kipilipili sana, tumia hoho kuweza kufanya nywele zako zikawa na muonekano mzuri na wa kuvutia zaidi. Hoho ni kiungo ambacho kinatumika katika mboga mboga, lakini kwa upande mwingine ukichunguza hoho kwa makini inaweza ikawa na manufaa makubwa zaidi ya hata kiungo katika mboga mboga. Lakini pia ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ina virutubisho mwilini mwako. Lakini pia kwa upande mwingine unaweza ukaitumia hoho katika mambo mengine mbalimbali. Nadhani kwa leo naweza kuishia hapo, ila katika somo langu lingine linalofuata nitakuwa na mwendelezo mwingine mzuri zaidi kuhusiana na hoho, kwa sababu hoho bado sijamaliza kazi zake nyingine ambazo unaweza ukatumia kwa kupitia hoho. Ina manufaa makubwa sana katika ngozi yako, katika afya yako, lakini pia kwa muonekano mzima wa afya yako. Ukitumia hoho inakuwa na manufaa makubwa guys. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata somo zuri kuhusiana na hoho na utakuwa umejifunza jambo pia. Lakini pia usiache kusubscribe na kusubiria video nyingine kuhusiana na hoho, ambapo nitakupa mwendelezo mwingine zaidi jinsi gani unavyoweza kutumia hoho katika mwonekano mzima wa mwili wako kiafya pamoja na mwonekano. Thank you guys.